Penzi la mwanamuziki Zuchu pamoja na mwanamuziki Diamondplatnumz limezidi kukolea kwa kile ambacho kimeonekana katika mitandao ya kijamii, na hiki kikiwa kimehusishwa na mwanamuziki Diamondplatnumz baada ya kuvujisha chat ambazo zilionekana mtu ambaye alikuwa akimshawishi au akimhitaji kwa kumtongoza mwanamuziki Zuchu, na Zuchu akawa na isiwe kesi and then akapatia mwanamuziki Diamondplatnumz kwamba kuna 1 2 3 au kuna mtu ambaye anamsumbua na akimhitaji kimahusiano, na kitu hicho bana mwanamuziki Diamondplatnumz akaona asikifumbie macho and then akakishare katika Insta story yake na kuonyesha kwamba hizo chatting za huyo jamaa ambayo namba yake iliwekwa wazi kwamba alikuwa akimsumbua sana Zuchu kwa kuhitaji au kwa kumhitaji wawe naye katika mahusiano, na kile ambacho kilionekana katika hiyo chat ni kwamba huyo jamaa alikuwa akimwomba mwanamuziki Zuchu wakutane uso kwa uso ili wazungumze mengi zaidi, na kingine ambacho alikigusia ni kwamba gharama zote basi angezigharamikia yeye huyo jamaa kwa kile ambacho alikiandika katika hiyo chatting na kusema kwamba anahitaji waonane, kama kuna gharama yoyote ya usafiri basi atahusika yeye. Sasa bana Diamondplatnumz akaona isiwekee sasa kwa sababu tayari wapo katika mahusiano na mwanamuziki Zuchu kama tunavyojua juzi kati hapa alikuwa akifanya show ile ya open ceremony ya Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar na kuambia au kuiambia umma au kuambia umma au kuambia mashabiki zake kwamba kule Zanzibar ni ukweni, na tujue kwamba Zuchu asili yake au kwao kabisa ni kule Zenji, yani Zanzibar. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinazidi kuendelea imaanisha kwamba kilimgusa mwanamuziki Diamondplatnumz au kilimuumiza, kaona bana isiwekee sasa huyu mtu ambaye anamsumbua sumbua sana, ngoja nimweke wazi, nimwanike kama gazeti ili nimkomeshe, ili asiendelee kumsumbua, kwa sababu inakuwa kama ni too much. Huenda ndege wake namzungumzia, yani ndege ambaye ni Zuchu, huenda akapolwa au akachukuliwa na mtu mwingine. Kwa hiyo akaona niliwahi ili lisije likawa kubwa, baadaye nije nijilaumu kwamba kwa nini sikuchukua hatua. Kwa hiyo ni moja hatua ambayo amechukua kwa kuvujisha hiyo chatting ambayo alikuwa akimforce au akimlazimisha Zuchu wakutane sehemu ili wazungumze zaidi kwa kile ambacho kikidaiwa kwamba alikuwa akimhitaji wawe katika mahusiano na Zuchu bana. Kitu hicho bana akakigomea kwa kuhitaji, na maana alimkatalia huyo jamaa na akaona isiwe kesi, ngoja ni share na mwanamuziki Diamondplatnumz ambaye ni mtu ambaye yuko naye katika mahusiano, na maanisha kwamba ni mtu wake. Kwa hiyo na Diamondplatnumz na hichi alichokifanya huenda kimemstopisha huyo jamaa ambaye alikuwa akimsumbua Zuchu. Sasa kama mwanafamilia nikwambie, dondosha komenti yako, tolea maoni kwa hiki ambacho kinaonekana kinaendelea, ambacho kilikuwa kimehusisha huyo jamaa ambaye alikuwa anamforce Zuchu wawe katika mahusiano, na hiki ambacho amekionyesha mwanamuziki Diamondplatnumz, kwako wewe unakiona kwamba kiko sawa au si sawa? Na kama kiko sawa basi tupe sababu kwamba kiko sawa kwa sababu unaona Diamondplatnumz 1 2 3 alistahili kufanya hivyo, au kama sio sawa basi tutambie kwa nini sio sawa kutokana na sababu zako zile ambazo unaona kwamba bana hiki alichokifanya Diamondplatnumz sio kizuri, mara 10 labda angefanya 1 2 3. Yes, sasa pia nikwambie tu uendelee, tunakumbusha uzidi kuendelea kuwa na sisi pia. Kama ni mara ya kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kushare, na utakuwa umetisha kinoma noma. Pia usisahau ku turn on notification, utakuwa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tu tunapozitoa.